Wakati nimekuja hapa kwa mambo ya Economic Forum, watu wa Narok walituambia kwa sababu Narok ni kaunti yenye sifa yake ni utalii, nyinyi mnataka kuwe na airport ambayo itarahisisha usafiri, wale watalii watoke sehemu kote Kenya na duniani, tuwe na airport hapa international ambayo itatuwezesha kukaribisha wageni, kukaribisha watalii, ndio Masai Mara yetu itupatie nafasi ya kuongeza rasilimali na mapato kwa watu wa kaunti ya Narok. Jamani, tulikubaliana hivyo? Leo mimi nimekuja hapa na contractor. Sawa sawa. Na huyo contractor tumemlipa milioni 700 kutengeneza hii runway ya hapa. Mnanielewa? Na contractor nimemwambia nitarudi hapa mwezi wa 3 mwaka ujao kuja kufungua hii airport ikiwa imekuwa tayari. Sasa wewe contractor utajua vile utajipanga. Ama namna gani jameni? Si namna hiyo? Na mimi nataka nishukuru county government ya Narok. Huyu Mheshimiwa Ole Ntutu, governor wenu, ametoa pesa kiasi hiyo milioni ingine 700 ili tuweze kujenga hapa terminal building, mahali wazungu wakifika wanapokelewa, mahali kutakuwa na vifaa zingine za airport. Na mimi nataka niwaambie watu wa Narok pongezi, county government ya Narok pongezi, Bwana Ole Ntutu pongezi. Niwaulize Wakenya wenzangu, hasa wale ambao ni viongozi, nataka niwaeleze wakati huu ni wakati wa maendeleo. Kuna wakati itakuja ya siasa, tutakutana katika kiwanja ya siasa. Tulizeni boli, mambo bado. Ala, si ndio? Si watulize boli ama namna gani? Na mimi nataka niwatangazie ya kwamba hii nchi haitaendeshwa mbele kwa ukabila ama kwa kueneza chuki ama kwa kupanga migawanyiko. Kenya hii itasonga mbele kwa wale watu wako na mpango, wale watu wako na maono ya kujenga barabara, ya kuunganisha stima, ya kusomesha watoto wetu, ya kukabiliana na mambo ya kukosekana kwa kazi. Na hiyo ndio kazi mimi nimeelekea. Na hao wananchi wa Kenya sio wajinga. Kuna siku watatufanyia mtihani na watajua nani wa kufanya kazi, nani wa ukabila, nani wa chuki, nani wa migawanyiko. Ni kweli ama si kweli, Narok?
Mheshimiwa Rais, hatuna mengi ya kuongea kwa sababu tayari umesema zote. Tumetoka Suswa kuzindua soko ya kina mama. Tumekuja hapa Ndulele kufanya soko ya kina mama. Tumetoka hapa Uasin kufanya tannery. Tuko hapa leo kufanya airport. Kesho tutakuwa Narok West, tutakuwa Kilgoris, tutakuwa Narok South tukizindua maendeleo. Because Your Excellency, you kept the promise. Wakati ulikuwa wananchi walikupatia kibarua, you promised to do exactly that. Na tunataka kusema asanti, sisi ndio tumebakiwa kulipa deni.
Wakati hii tumeamua kitu kimoja. Hii maneno ya ushenzi ya ukabila sisi hatutaki. Mimi naona wale ambaye tulikuwa nao wa ile mrengo ingine, saa hizi ni kwenda tu kwenda sijui kwa Munyoro, sijui kwenda kuona mzee ambaye hata katiba inasema hatawahi simama. Hiyo ni upuzi mtupu. Leo ni siku ya maendeleo. Leo ni siku ya kuhakikisha hata sisi tumekaa katika hiyo meza ya kugawa hela za Kenya. Na wakati ile atafanya hivyo ni wakati tunaona ya kwamba tunachunga mali yetu. Mheshimiwa Rais, umefanya vizuri sana. Nimeona mama yangu hapa Ndulele atakuwa akikaa kwa soko mzuri. Hiyo ni kitu ambaye ukabila ingelete. Wale watu wote wako hapa Narok, mimi nawaambia kitu kimoja. Tulilimana kwa sababu ya Mau Forest. Ndio hii maneno ya Mau Forest imemalizika. Title deed ndio hii, fence ndio hii inawekwa. Nini ingine tunaulizana? Kuna kitu kingine tunaulizana? Wacha niwaambie. Wacha wale wanazunguka zunguka, hata naona Martha Karua anazunguka zunguka, hata hakulete kura 20. Anazunguka zunguka huko,